Channel 10 popote ulipo, kama ndio unajiunga nasi, kipindi hewani ni Asubuhi Njema, na hii ni sehemu ya mwisho ya kipindi hiki ambacho ni udondozi wa magazeti. Nitakusomea yale yaliyopewa uzito wa juu na wahariri wa magazeti ambayo tayari yametufikia hapa mezani kwetu. Naanza na gazeti la Habari Leo. Habari Leo, habari kubwa kabisa, linaandika Lusinde ahojiwa mauaji ya watafiti, atuhumiwa tabia ya kuchochea wananchi. Wizara yaweka wazi walivyofuata utaratibu. Gazeti linaandika kwamba mbunge wa Mtera mkoani Dodoma Livingstone Lusinde CCM amehojiwa na polisi kwa madai kuwa amekuwa na tabia ya kuwachochea wananchi wake kujichukulia sheria mkononi katika mambo wasiokubaliana nayo, jambo lililosababisha kuuawa kwa watafiti watatu wa kituo cha utafiti wa kilimo cha Selian Arusha ndani ya jimbo lake. Mtoboa macho da apandishwa kizimbani, anaonekana pichani mtuhumiwa wa unyang'anyi wa kutumia silaha na kutoboa macho Salum Njwete alimaarufu kama Scorpion akisindikizwa na polisi na askari magereza kurejeshwa rumande baada ya kusomewa shtaka lake katika mahakama ya wilaya Ilala jana hiyo. Haya, Magufuli atumbua waliomdanganya uwanja wa ndege Dar es Salaam. Fikra ya kinifu Mtanzania, habari kubwa, CUF yatua kortini, wajumbe bodi ya wadhamini wa mshtaki msajili wa vyama. Haya, kuna habari hapa anasema huyu ndiye Scorpion mtoboa macho huyo ambayo tumeona gazeti lililotangulia. Habari nyingine nasema serikali yatangaza kiama kwa madalali. Rai nguvu ya hoja linaandika CUF ya ficha escrow. Aya, Kabila kutumia mbinu za Magufuli. Lakini kuna habari juu kabisa, sio kubwa sana lakini imepewa umuhimu, inaandika Rais Buhari kama kigwangala. Huyu ni rais wa Nigeria Muhammadu Buhari, amekuwa kama naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, ustawi wa jamii, jinsia, wazee na watoto. Habari ya ukurasa wa 3 inaendelea. Zanzibar Leo linaandika polisi dhibitini usafirishaji binadamu, ni Balozi Seif huyo amesema. Haya, Lukuvi awavaa madalali wapiga dili. Hao ni wanaouza nyumba na mashamba ya masikini kwa bei ya chini ya asilimia 25 kulingana na thamani halisi ya nyumba hizo, kwa kisingizio cha mabenki ndiyo yalivyowatuma. Kuna habari nyingine hapa, Kim, naomba rejeshe kidogo gazeti, inasema kwamba magereza Dodoma waweka kikangoni. Huyu waziri mkuu Kassim Majaliwa amemuagiza mkuu wa mkoa wa Dodoma Jordan Rugimbana kuchunguza kwa nini mkuu wa magereza mkoa huo Antonino Kilumbi amekwenda kutengeneza madawati kwa watu binafsi badala ya karakana ya magereza. Haya, twende kazi. Uhuru linaandika CUF yazidi kuchafuka, Mapalala aibuka na kudai Maalim Seif ni mroho wa madaraka, asema ni kiongozi anayependa fedha kuliko wananchi. Haya, Scorpion apandishwa kizimbani, anyimwa dhamana, apelekwa rumande, ni yule mtoboa macho. Haya, ATCL yatangaza nauli mpya za Bombardier, ni za kiwango cha chini kuliko ndege zote nchini. Zitasafiri kwenda Mwanza, Arusha, Kigoma na Zanzibar. Hizi ni ndege mpya zilizozinduliwa hivi karibuni na Rais JPM. Ndani mwanamke mbaroni kwa kuiba kichanga. Sauti ya Watu Tanzania Daima lenye linaandika Lukuvi amtishia Magufuli, athibitisha mkewe kung'oka ATCL. Aya, habari nyingine anasema Profesa Lipumba mambo magumu, Scorpion kizimbani. Jambo Leo, CUF ya hamia mahakamani, wadhamini walia na Lipumba, Mutungi wanachama. Nasema CUF ya hamia mahakamani, wadhamini walia na Lipumba, Mutungi wanachama. Mpasuko miongoni mwa wadhamini hao hauko bayana. Haya, Watanzania waaswa kujiuliza juu ya Nyerere. Scorpion uhalifu, Scorpion mtoboa macho kizimbani. JPM aamuru waliomdanganya washushwe vyeo. Majira linaandika CUF wamburuta Jaji Mutungi kortini da wamuunganisha na Profesa Ibrahim Lipumba, wanachama wengine 12 waiomba mahakama kuu itoe kibali cha kumdhibiti asivuke mipaka yake. Magufuli awaweka kati waliomdanganya uwanja wa ndege wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Hapa anaonekana Magufuli akiwa na makamu rais Samia Suluhu Hassan wakikagua mashine ya ukaguzi wa mizigo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, kuangalia ufanisi wa mashine hizo maarufu kama scanners kwa lugha ya kigeni jijini humo. Kwenye magazeti yanaandika lugha ya Kiingereza, Daily News yenyewe linaandika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yatamani amani iliyopo Tanzania. Ni kauli ya rais wa nchi hiyo Joseph Kabila Kabange aliyeondoka jana nchini baada ya kumaliza ziara ya siku 3 ya kikazi. Kuna nukuu hapa ya paragrafu ya pili nasema: nchi yangu kubwa sana na ni tajiri, lakini hakuna amani katika baadhi ya maeneo. Natamani DRC siku moja iwe kama Tanzania. Hiyo ni kauli yake Rais Joseph Kabila Kabange wa nchi hiyo baada ya ziara ya siku 3, na ni maneno aliyoyatamka wakati anaondoka kurejea nyumbani. Pichani, kwa heri, safari njema. Rais Magufuli akibadilishana mawili matatu na mgeni wake Rais Kabila katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam muda mfupi kabla ya kiongozi huyo kurejea nyumbani. Habari nyingine inasema Baraza la Taifa la Mitihani NECTA yazindua mfumo utakaobana mianya ama janja janja ya kuwepo kwa wanafunzi hewa wa shule za msingi nchini. Janja janja ambayo mpaka sasa imeigharimu serikali shilingi bilioni 2 zilizolipwa kwa wanafunzi hewa wa elimu ya juu. Habari nyingine inasema 60% ya ofisi za umma na wakala wake hazina tovuti rasmi. Hiyo ni kauli ya mkurugenzi wa idara ya habari maelezo Bwana Hassan Abbas, na kuagiza kuwa ifikapo mwishoni wa mwezi ujao jambo hilo likome. Haya, michezo. Tunaanza na Daily News hilo hilo. TFF yamwondolea Mkude adhabu ya kifungo cha mechi 3. Haya, homa kuelekea michuano ya taifa ya mbio za magari zinazofahamika kwa jina la Guru Nanak yazidi kupanda. Michuano ya wavu kulia pale juu kushoto. Michuano ya wavu ya Mwalimu Nyerere yazivutia timu vigogo za mchezo huo kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki. Majira. Simba ya kumbana na rungu la TFF. Kadi nyekundu ya Mkude yafutwa, mwamuzi Saanya awekwa kiporo. Shime amwaga chozi Serengeti Boys kutolewa. Huyu ni kocha mkuu wa timu ya taifa ya vijana wenye umri chini ya miaka 17 Bakari Shime. Jambo Leo. Sanya apigwa pingu miaka 2. Simba kufidia viti, Mkude afutiwa kadi nyekundu. Chura wa Snura aanza kuruka. Chura huyo amekuja sasa amekuja sasa hivi kimaadili. Chura na ruka ruka chura. Haya, Kipisi hiki ni kibonzo. Bwana Kipisi huyu jamani, nakuambiaga kila tunapokutana mtazamaji wangu, ana kichwa kikubwa kwelikweli, afu kamwili kadogo dogo, yani chukulia unavyoona kama njiti ya kiberiti vile ilivyo, ama ufunguo wa gari, ndivyo bwana Kipisi ndio halivyo umbo lake. Anasemaje Kipisi? Wanasema kafunga kwa mkono, mbona katumia mguu? Anauliza bwana Kipisi. Haya, Tanzania Daima. Simba yaishangaa TFF yapigwa faini milioni 5 kwa kuvunja viti, Manara 200,000, kadi ya Mkude yafutwa, Sanya eti bado anachunguzwa. Simba hao. Haya, Yanga versus Ruvu, utata mtupu. Uhuru. Rungu la tua Simba, Mkude ruksa, Sanya kikangoni, TFF yaipiga nyundo Azam. Habari picha, mashabiki wa klabu ya Simba wakishangilia moja ya mechi za timu hiyo ilizochezwa uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Picha ndogo ni baadhi ya viti vilivyong'olewa na mashabiki wa klabu hiyo katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Yanga. Haya, Serengeti Boys yatua Korea Kusini. Zanzibar Leo. Mkude atoka jela, Simba yapigwa faini, mizinga ya Kipanga yazimwa Jang'ombe. Hiyo ni ligi kuu huko Zanzibar. Rigobert Song apata fahamu. Aya, Rai Sport linaandika usalama wa mashabiki viwanjani mashakani. Bwana, kuna habari picha hapa. Oh, jamaa anatoka nduki alafu mbwa yani.
Jamaa sijui alisalimika. Yani sijui, sina uhakika sana kwa sababu habari hii kama ninavyokuambiaga siku zote mtazamaji, habari picha inakuwaga na maswali ama majibu 1000 inakupa. Sasa ukiangalia ubwana hapa sijui. Haya, alichokifanya Allardyce aibu kwa England. Mtanzania Di Maria, mke wangu alinizuia kustaafu soka. Haya, Yanga Sports Club yakodishwa rasmi, yaweka hadharani mkataba wa miaka 10. Kibonzo chetu kinasema jamaa wanaendelea na mazungumzo hapa. Jamaa wa kwanza anamuuliza, umesema una mchumba nje ya nchi? Anamuuliza mwenzake, mwenzake anajibu ndio. Anamuuliza anaishi nchi gani? Jamaa anajibu WhatsApp. Haya, twende kazi. Habari Leo. Mkude huru Simba. Yanga haijakwisha ni kauli yake Pluijm. Lakini pale kuna habari Tyson akiri kubuya unga. Huyu sio Mike Tyson, ni Tyson Fury. Huyu ni bondia wa ngumi za uzito wa juu ambaye mambo yake naye hayaeleweki eleweki. Haya, Bingwa linaandika noma sana. Mkataba wa kuikodisha Yanga hadharani, wazungumzia uwanja, kuyatajirisha matawi, kuhakikisha Yanga kimataifa lazima. Haya, mikakati ya Simba Mbeya hatoki mtu. Kurasa wa mwisho wa gazeti hilo, acha kabisa, acha mkataba mpya kumpa Suarez milioni 700 kwa wiki. Aubameyang amtia wazimu Balotelli, striker wa Borussia Dortmund huyo Pierre Emerick Aubameyang amemtaka mtukutu Mario Balotelli kupachika mabao 20. Balotelli sasa hivi anafanya vizuri sana katika ligi kuu ya Uingereza akiwa na Nice, akiwa amepachika mabao 5 katika mechi 6. Haya, kwa habari nyingine anasema du,